Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru Mungu mwema kwa wingi wa rehema na fadhili zako ambazo zimekuwa pamoja nasi tena katika siku ya leo. Baba mtakatifu, ninakubariki kwa matendo yako makuu na kwa upendo wako Bwana ambao umetufadhili usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika. Bwana, kama wewe usipo ulinda mji, walindao wakesha bure. Lakini wewe usiyelala wala usiyesinzia, umetufadhili kwa upendo wako usiku mzima na kutufanya kuwa hivi tulivyo katika jina la Yesu. Na mimi ninakushukuru Mungu wangu. Pokea sifa, heshima na utukufu Bwana. Tunapoenda kujifunza neno lako Baba, ninaomba tufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, nilikuahidi kwamba ninatamani nijifunze na wewe baadhi ya watakatifu katika historia ya Biblia ambao walikuwa ni waombaji. Na kimsingi ni muhimu sana tukajifunza hili kwa sababu yote yaliyoandikwa kwenye Biblia yana jambo la kutufundisha. Kwenye Warumi sura 15 mstari wa 4 Biblia inasema, kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Haya maandiko matakatifu yameandikwa yatujenge, yatutie moyo, yatupe tumaini huko tuendako, hapa tulipo na tulikotoka. Na huu ndio ukweli. Kwa hiyo historia za watakatifu ambazo zimeandikwa katika Biblia zina jambo kubwa la kutufundisha. Na katika mimi ningetamani nijifunze kidogo kwa habari ya watakatifu ambao walikuwa waombaji katika Agano la Kale. Kama Mungu atanipa neema, pia tunaweza tukajifunza hata kwa watakatifu ambao Mungu aliwainua katika Agano Jipya. Na ikimpendeza Mungu, tutajifunza kwa kielelezo chetu cha kanisa ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe. Ukijifunza katika historia ya Agano la Kale, historia nzima ya Agano la Kale imejawa na watakatifu waliokuwa waombaji. Viongozi wa Israeli, viongozi wa kanisa la Israeli katika nyakati zao, unawaona jinsi ambavyo walikuwa na tabia ya uombaji. Maombi kilikuwa ni kitu kimoja kikuu kilichokuwa kinasimama katikati ya maisha yao. Kilikuwa ni kitu kikuu. Hawakuwa wazembe katika kuomba. Walimwamini Mungu katika maombi. Waliamini katika maombi, na hivyo walisimama kufanya mambo makubwa sio kwa ya kawaida. Kuanzia, ninatamani nijifunze pamoja na wewe kitabu cha Yoshua sura ya 10, tumuone mtumishi wa Mungu Yoshua mwenyewe anavyosimama kama kiongozi mwombaji. Nyakati ambazo Israeli akiwa anapigana vita na maadui zake, Yoshua anainuka na kuamuru kufanya vitu visivyokuwa vya kawaida sana. Viumbe vya mbinguni, viumbe katika anga vilisalimu amri kupitia maombi. Vilisalimu amri kwa sababu ya maombi. Maombi ya mtumishi wa Mungu Yoshua, nyakati ambazo Israeli anapigana vita na Yoshua akaona jua linaenda kuzama. Jua linaenda kuzama, Israeli bado hajapata ushindi. Israeli bado hajapata ushindi. Biblia inasema Yoshua akaiamuru mbingu kutulia. Yoshua sura ya 10 mstari wa 12 na 13 inasema, ndipo Yoshua akanena na Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli, akasema mbele ya macho ya Israeli, wewe jua simama kimya juu ya Gibeoni, na wewe mwezi simama katika bonde la Ayaloni. Ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia, hata hilo taifa lilipokuwa limekwisha jipatiliza juu ya adui zao. Mpendwa mwana wa Mungu, nimekuambia kwamba hivi ni vitu ambavyo wana wa Israeli walivifanya, lakini vyote hivi vimeandikwa katika Biblia viweze kunifundisha mimi na wewe kwa habari ya maombi. Kama ambavyo Mungu aliitikia maombi ya mtumishi wake Yoshua, ndivyo ambavyo hata leo Mungu anaweza kukusikiliza. Nyakati ambazo vita vimekolea, Nyakati ambazo vita vimekolea haswa, Yoshua aliamua kuchukua hatua ya kiimani. Aligundua kwamba sio swala tu la vita, lazima turudi katika maombi pia kusema na Bwana. Ngoja nikupe siri hii mpendwa mwana wa Mungu. Kuna mambo tunaweza tukawa smart hapa duniani. Tunaweza tukawa na akili zetu, tukawa watu ambao tuko smart, tunafanya kazi vizuri, tuna fedha, tuna mali. Lakini kuna mambo ili tuweze kupata ushindi vizuri, lazima turudi magotini kutengeneza mahusiano yetu na Mungu kwenye maombi ili Bwana aweze kutenda. Na ninaweza nikakuhakikishia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu anaweza kukutumia pia hata wewe kusimamisha viumbe vya kimbingu, kusimamisha viumbe vya duniani viweze kutii kutokana na maombi yako. Vinaweza vikatii mpendwa, vinaweza vikatii kwa namna isiyokuwa ya kawaida sana, na Mungu anaweza akakupa ushindi. Ninakuombea Alhamisi ya leo, Mungu akakupe ushindi kwa sababu ya maombi yako ambayo umekusudia Alhamisi ya leo kumlingana Bwana. Umekusudia siku ya leo kumlingana Bwana. Mungu akakupe ushindi. Mungu akakupe ushindi mkuu, akakupe ushindi kaskazini, akakupe ushindi kusini, akakupe ushindi magharibi na mashariki, akakupe ushindi kwenye biashara yako, akakupe ushindi ofisini kwako, akakupe ushindi kwenye ndoa yako. Mungu akakupe ushindi wa kimbingu katika vita iliyoko mbele yako. Mungu wangu aliye hai, Mungu anayeishi, akakupe ushindi, maana ndiye Mungu ambaye alitenda ndani ya Gideoni, alitenda ndani ya Joshua, anaweza pia kutenda ndani yako. Hebu acha nikaombe kwa ajili yako mpendwa mwana wa Mungu. Yamkini unapita kwenye vita fulani. Yamkini unapita kwenye vita. Acha tukaombe kwa ajili ya vita hivyo Bwana, ndugu yangu. Kupigana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, lakini Mungu ndiye anayetushindia vita. Ndio maana anaitwa Bwana wa majeshi. Tutaenda kuiambia majeshi yake yatembee mbele yako yakakushindie. Hebu weka mkono wako kifuani. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante Baba yangu kwa sababu ya mtoto wako huyu. Asante kwa ajili ya baba huyu. Asante kwa ajili ya mama huyu. Neno lako linasema tukae kimya, maana vita hivi si vya kwetu, bali ni vyako Bwana. Baba, vita ambavyo mtoto wako huyu anavipitia kwa sababu ya imani, si vita vyake, ni vita vyako e Bwana. Na mimi ninakukabidhi vita hivi Bwana, pigana kwa niaba yake. Maadui zake wakawe maadui zako, watesi wake wakawe watesi wako. Naomba Mungu ukampe ushindi sasa. Hakuna mwanadamu aliyepigana na wewe akashinda. Baba yangu, ninakusihi katika jina la Yesu, mtoto wako huyu ni kama mboni ya jicho lako, sawa sawa na neno lako Mungu ambalo umeahidi. Ninaomba ukampe ushindi leo. Ninaomba Bwana ukampe ushindi Bwana dhidi ya vita hivi. Ninaomba jeshi lako la malaika watakatifu likamwage utelezi dhidi ya maadui, ukawafuatilie Bwana maadui hawa na kumwaga utelezi mbele yao, ukawapofushe kwa jina la Yesu. Wapofushe Bwana wasione njia ya kumfikia mtoto wako katika jina la Yesu Kristo. Kwa mkono wako wa kuume uliomtoa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani, ndio Bwana ukamtoe pia na mtoto wako katika vita hivyo ambavyo amekuwa akivipitia. Alhamisi ya leo ikawe Alhamisi ya ushindi. Vita vyovyote vitakavyoibuka, Bwana ukampe ushindi. Mpe ushindi kwenye ofisi yake na biashara yake na nyumbani mwake na kila jambo jema analoenda kulifanya. Bwana wangu na Mungu wangu, ninaomba ukampe ushindi katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninakutakia baraka za Mungu na ushindi mkuu. Bwana akiwa upande wako, ni nani aliye juu yako? Mungu akupe ushindi. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru, 0758443873. Mungu akubariki.